Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kunipa nafasi niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti kuu hii. Na kwanza nianze kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya na uzima na kuendelea kuwatumikia wananchi waliotuleta katika jumba hili. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu vizuri, akisimamia shughuli za maendeleo yanayokuja hatua kwa hatua tena kwa kasi kubwa. Niwapongeze sana mawaziri wetu wawili, waziri wa fedha na waziri wa mipango, pamoja na wasaidizi wao mahiri ambao wako hapa, ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kutuwekea sura halisi ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka nianzie mahala ambapo kama mtu niliyelelewa na chama makini, Chama cha Mapinduzi, nisiposema nitaona siitendei haki nafsi yangu. Nilitaka niwakumbushe Watanzania na wabunge wenzangu kwamba baada ya uhuru wa nchi yetu mwaka 61 na mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 64, tuliendelea na kazi ya kujenga nchi mpaka leo. Na kazi hii ya kujenga nchi sisi hatutaimaliza. Sisi tutafanya kwa kiasi chetu na wengine watakuja watafanya, na wengine watakuja watafanya. Hata katika mataifa hayo yaliyoendelea bado wanaendelea na kazi za kujenga nchi yao. Ninamaanisha nini? Tunapofika mahala tukasema hatumdai Rais Samia Suluhu Hassan, hatumaanishi kwamba kazi ya kujenga nchi imekwisha. Hapana, ila tunamaanisha yale malengo yaliyowekwa na ilani ya CCM ya mwaka 2020 na 25 amefanikiwa kuyakamilisha na mengine amepita kiwango cha kukamilisha. Kwa hiyo hii tafsiri isije ikachukuliwa kwamba hatumdai. Hapana, ni kwamba tunasema hatumdai kwa sababu yale malengo yaliyowekwa kwenye ilani ni kabisa kabisa ameyakamilisha, na mengine amekwenda amevuka hata kiwango cha kukamilisha. Kazi ya kujenga nchi bado ipo, na wananchi wengine wanaokuja, hata sisi tukiondoka duniani, wataendelea na kazi ya kujenga nchi, kwa sababu kazi ya kujenga nchi ni kazi endelevu. Na mimi ninaposema hapa kwamba tunampongeza rais wetu kwa sababu rais anayejali watu anaonekana katika mambo ya msingi yanayohusu maisha ya watu. Ni chini ya uongozi wa rais huyu tumeboresha elimu kwa kiasi kikubwa na kuondoa ada kutoka elimu ya msingi mpaka kidato cha 5 na 6. Lakini tumeongeza mikopo katika elimu ya juu kupitia kwa rais huyu. Lakini chini ya rais huyu tumeboresha huduma za afya. Leo hospitali za mikoa karibu zote zina CT scan mashine. Hospitali za mikoa karibu zote watu wanafanyiwa dialysis. Ukiwa na matatizo ya figo sasa ulazimiki kuhama kwenye mkoa wako uende Dar es Salaam ukaishi. Utakaa mkoani kwako kwa sababu vifaa hivi rais huyu kaleta katika hospitali zetu. Lakini rais anayejali watu ameongeza kiwango cha upatikanaji maji mijini na vijijini kiasi ambacho leo tatizo la maji kwa sehemu nyingine limekuwa ni hadithi. Rais anayejali watu ameongeza upatikanaji wa umeme. Leo mkoa kama wa kwangu Kigoma, ambao tangu Tanzania imekuwa jamhuri ulikuwa haujaungwa na gridi ya taifa, mkoa mzima sasa umeungwa na gridi ya taifa. Kwa nini tusimpe maua yake rais wetu? Rais anayejali watu ameongeza na kusimamia swala la upatikanaji na utumiaji wa nishati safi ili kuwakinga kina mama na madhara yatokanayo na nishati chafu ya kupikia. Huyu ni rais anayejali watu. Rais anayejali watu ameendelea kusimamia mfuko wa TASAF ili kusaidia watu wenye familia ambazo ziko katika mazingira magumu. Tunapofika kwenye haya na mengine mengi ambayo muda wa kuyataja haupo, ndio tunaposema rais huyu ni rais wa mfano na anastahili kupewa maua yake. Mheshimiwa Spika, na Mheshimiwa Naibu Spika, jimboni kwangu kuna mambo makubwa sana yamefanyika. Hili la umeme nimelisema, lakini sisi tulikuwa na tatizo kubwa la barabara inayotuunganisha sisi na mkoa wa Kagera, yani kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi, barabara inayotuunganisha sisi na mkoa wa Tabora, yani kutoka Kigoma kuingia Tabora. Leo ninavyozungumza, kazi hizi zimefanyika. Barabara ya Tabora Kigoma sasa hivi iko kwenye 98%, imebakia kama kilomita 17 tu wamalizie kuweka lami. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Sasa ninachokusudia kusema ni kwamba hali ya jimboni kwangu na majimbo mengine nchini inatia matumaini kiasi ambacho kinatupeleka sisi wabunge wa bunge hili kifua mbele kwa wananchi kuomba ridhaa tena. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nizungumze jambo moja kupitia bajeti iliyowasilishwa. Nalo ni swala la marekebisho ya sheria ya uingizaji bidhaa nchini sura namba 276. Nimemsikia hata mwenzangu Benaya ameligusia jambo hili na mimi naomba niligusie. Na hapa ninatoa tahadhari kubwa kwa sababu sisi kama nchi, moja ya watu ambao wanatuhangaisha kuhakikisha kwamba maisha yao yanaboreka ni wakulima na wafugaji wa nchi hii. Hawa ndio moja ya watu ambao tunahangaika nao kiasi kikubwa. Na hawa wakulima tatizo lao sio tu kulima, tatizo lao kubwa liko katika usafirishaji wa mazao yao kuyafikisha sokoni. Ili waweze kusafirisha mazao hayo ni lazima watumie barabara na lazima watumie magari. Sasa mmeweka kitu kinaitwa Industrial Development Levy 10%, na mnataka hii kitozo kwenye bidhaa zinazotoka nje, ikiwa ni pamoja na magari ya transport kama vile Maskania, Leyland Dafu hizi, sijui Mafuso. Sasa hii mtakwenda kuongeza gharama kubwa ya usafirishaji na kwa maana hiyo kufanya uwepo mzigo mkubwa sana kwa watumiaji na walaji. Kwa mfano, leo hii mzigo unaotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa kutumia usafiri wa magari unachajiwa kati ya kilo moja kati ya shilingi 250 hadi 260. Lakini kwa kuongeza hii kodi, mzigo huu utakwenda utafika mahala hata shilingi 300, 300 na kidogo. Itatokea mfumuko mkubwa wa bei ambao sasa hivi tunao kule Kigoma. Nyinyi mtatuongezea kutokana na kodi hii. Mimi nawaomba sana, nawaomba sana, na waamini Wizara ya Fedha, Wizara ya Mipango, kakaeni muangalie jambo hili. Jambo hili haliendi kumgusa tu yule aliyeagiza bidhaa, lakini linakwenda kufika mahala linamgusa yule mwananchi ambaye ndiye anategemea kupata manufaa yatokanayo na usafirishaji wa bidhaa hizo. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumza ni swala la liquidity kwenye mabenki yetu. Ndugu zangu, lazima tuambiane na tuwaombe Wizara ya Fedha. Kaeni Wizara ya Fedha, Wizara ya Biashara na wizara nyingine, mzungumze. Sasa hivi lipo tatizo la wananchi wengi kuto kupenda kupeleka pesa benki. Katika kila shilingi 10 ni shilingi 3 tu ndio inayoonekana katika mfumo ulio rasmi, yaani kwenye mobile wallet hizi M-Pesa na nyingine, na kwenye mabenki. Pesa nyingi ziko mikononi, na utaona tu hata yakipatikana majanga ya moto au jengo limeanguka, wananchi wanalia mara mbili. Unakuta mtu anasema nilikuwa na milioni 200 na milioni 300. Tujiulize kwa nini watu hawataki kupeleka pesa benki. Watu hawataki kupeleka pesa benki kutokana na tozo na kodi. Hebu angalieni jambo hili. Angalieni jambo hili ili liweze kutuweka mahala pazuri. Na mabenki yetu sasa yamefika mahala kwa kukosa liquidity, yana invite watu kuweka fixed deposit na wanatoa riba mpaka 15%. Sasa kama benki inatoa riba kwa mtu 15% kuweka fixed deposit, huyo anayekopeshwa na hiyo benki atatozwa asilimia ngapi? Na hili ni tatizo. Naomba sana Wizara ya Fedha, ni watu ambao mimi ninawaamini, kuna vichwa viko hapo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naibu wako, naibu wewe ni mtu makini sana. Kaeni muharmonize hii hali, pesa ziingie benki, mabenki yapate liquidity ili yaweze kukopesha, na hapo ndio tutakapopata maendeleo ya nchi. Si hilo tu, hata swala zima la kodi, kadiri mnavyokuwa na pesa nyingi, hata mkichaji kidogo mtapata fedha nyingi. Lakini sasa hivi mnachaji tu kwenye ile shilingi 3 kwenye kila shilingi 10. Lakini mkiharmonize zikaja pesa za kutosha, maana mtatoza kodi na mtapata fedha nyingi. Kwa hayo machache ndiyo yasema, naomba kuunga mkono hoja ya bajeti hii nzuri kwa manufaa ya wananchi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Bunge, huyo ndio kwa mchangaji wetu wa mwisho. Niwashukuru kwa michango mizuri. Naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.